Kwa mara ya kwanza kabisa mchezo huu na ngoma imeanza. Mtazamaji, karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni fainali hii ya Rashid Abdalla Super Cup, fainali ambayo inakuja ikiwa ni nzuri kabisa. Kipindi cha kwanza kinaanza, kuna mtu ambaye ameanza kwa kasi kama kawaida wa 2-0 hiyo jana dhidi ya vijana wa Wailers kwenye uwanja wa Kombani. Hapa ndiyo fainali, wanaanza nyuma sasa, huko wanaingia Black Eagles, hatari kwenye mlango, anapiga shuti ovyo kabisa mchezaji Odhis, Mark Odhis atajilaumu mwenyewe Mark Odhis. Napigwa ndefu huku, kidari kinafanya kazi. Mwamuzi anasema imechezwa visivyo, tutakuwa naanza upya. Ni matangazo ya moja kwa moja haya, ikiwa fainali hapa mtu anaondoka na shilingi milioni 1.5. Ipo cheki ambayo Mozzart Bet Kenya watakuwa wanaitoa hapa. Engineer Hersi Said, mtu anagotwa hapa, mwamuzi anasema peleka mpira kwa upande wa timu ya Black Eagles. Dakika ni ya pili, bado ni bila bila. Emmanuel nakuja vizuri kuweza kukipuliza kipenga kwenye dungo la matangazo. Nguvu mpya kaka Zema, siko peke yangu, niko na mwenzangu Jafet Kahindi Makanaki.
Brother, hii ni siku zaidi ya siku kama unavyoona Zema, kuanzia attendance ya mashabiki walivyoweza kujitokeza katika uwanja huu, ni dhahiri ashiri ya kwamba shughuli hii ni nzito kupita vile wengi walivyoweza kudhamiria.
Ubora ambao umeoshwa na sabuni ya Ariel kwa mwosho mmoja tu, na moja kwa moja ubora ukaonekana. Black Eagles wanaingia, kichwa kinalia huku nyuma, wanakataa katakata vijana wa Kitivo, kichwa chingine kinalia tena, bado anachukua Black Eagles. Mtu anaambiwa ni pisha, anaweza anakataa kuweka njia hapa mchezaji Yabi Mwinyi, Mwinyi Yabi, wanakataa Kitivo, wanachukua ngoma lakini wanaomiliki tena hapa vijana wa Black Eagles. Anakuja Sergio, anakwatuliwa, anadondoka chini, mwamuzi anasema peleka mpira kwa upande wa timu ya Black Eagles. Alikuwa amekuja mzima mzima huku ni mchezaji Bakari Mbeto, kaweza kumguta Sergio hapa, lakini mwamuzi anasema weka ngoma chini. Wanauliza kwa upande wa timu hii ya Eagles, nguvu mpya, Adam Yanga anakota mtu anakwatuliwa hapa, anaambiwa mchezaji mecheza visivyo makosa, Mwambeni Kasim, kadi ya njano ya kwanza anainyanyua hapa. Mwamuzi wa katikati ya uwanja Emmanuel amesema kwamba imetosha jamani, heri lawama kuliko fedheha kwa kweli, maana ikija ikiwa ni fedheha, basi ile fedheha itakufanya hata wakati wa mwezi mtukufu Ramadhani unashindwa kwenda kuswali swala ya magharibi ya kufuturu mwadhini pamoja na swala ya tarawih.
Ushasema bwana.
Ikabu wapo wachezaji wawili, yupo Zola, yupo Taska. Taska anaianza fupi kule, namna gani? Offside. Yupo chini mlinda mlango Zimbo Hamis, yupo chini mlinda mlango Zimbo Hamis ambaye lazima aweze kupata ganga ganga ya mganga. Kanyaga vizuri kabisa huko Kitivo wanaingia, lakini mtu anaukosa. Anawahi Mark Odhis, Mark Odhis na Toto Faisal. Mark Odhis anaibadilisha kwake Terry Abdallah. Abdallah Terry anawekewa ukigo mzuri kabisa huko, mchezaji umwite Tumaini Bakari anakuja anaweka ukigo Yanga Swaleh. Haya, wanakuja vizuri,
Anakwenda kule, jaribu kuingia kule katika eneo la hatari, anapiga pale chenge ya kwanza ya maudhi, anakwenda chini, referee anasema imo katika mchezo wa kandanda. Jaribu kuingia tena kule Kitivo, anaingia tena kule ngoma ile, anapiga mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Mambo ni mazito kweli hapa. Iwapo ni unajiunga nasi kipindi cha Lala kwa Mkono wa Buriani, hii ni fainali zaidi ya fainali brother. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said yuko uwanjani, Waziri wa Madini Salim Mvurya yuko uwanjani, Mama Fatma Chani vile vile yuko uwanjani. Toa nje ngoma ile, sekunde dakika na nukta zinawana, kipindi cha la mkono wa lala kwa mkono wa buriani.
Dakika ya 55 kulingana na kronomita yangu. Mambo ni mazito kweli hapa, sio Eagles wala Kitivo iliyoona la mwenzake, lazima kieleweke hapa. Rashid Abdalla Super Cup awamu ya 4.
Naam, coach Zilala huyu anasimama, anajua kwamba shughuli imekuwa pevu zaidi ya alivyotarajia. Labda wanaingia tena sasa. Kitivo anakuja mzima mzima, anajaribu kugeuka, anageuka vizuri Yanga Swale, lakini anawekwa chini hapa. Labda ukiulizwa alipo Salim Kiswere sasa hivi hali yake ikoje, rafiki yako Salim Kiswere?
Brother, mimi nilipata habari ya kwamba madaktari wa Aga Khan walikuwa na muda naye kama dakika 12 zilizopita kwa sababu kuweza kumwangalia tu hali ya temperature ilivyokuwa, lakini wakamwambia iko sawa. Salim Kiswere roho mkononi brother. Lakini
Haya, wanakuja huku sasa. Sergio anakuja mwenyewe mzima mzima sasa, mchezaji mwite Zakaria Maksua. Wanakataa katakata kwa vijana hawa wa Black Eagles, lakini ngoma bado wanayo Black Eagles. Pembezoni kushoto anawekewa ukigo mchezaji huyo mwite Bakari Mbeto, bado Kitivo anachukua, anapewa sasa huko ni Hussein Taska, anakwatuliwa, anakwenda chini hapa, lakini mwamuzi anasema twende. Haya, wanaingia tena sasa Kitivo, hatari kule, anawekwa mtu chini, anaambiwa nyanyuka wewe, cha masihara hapa Baresta. Wanachukua tena sasa huko Sergio mwite Sergio anasema hii ndio Kitivo, tumekula nyumbani tukashiba, mimi ndio nahodha, tumekulisha timu tukashiba. Dakika 57 ya mchezo, Captain Sergio anawanyanyua wachezaji wa Kitivo. Eagles 0, Kitivo bao 1.
Kwa kweli mambo kumekucha hapa katika uwanja wa wenye kupiga sujuda wanasujudu, wanamwambia ewe Mwenyezi Mungu ya Allah, asante kuweza kutuleta umbali huu. Safari ngali ndefu, lakini umbali huu tunasema asantum.
Anacheza kiunahodha zaidi, anacheza kiukapteni zaidi. Eagles 0, Kitivo bao 1. Mzee Mangale Munga Mwadzine kutoka kule maeneo ya Kinango anasema Kakazema na Jafet Makanaki mlikuwa mnasubiriwa tu mumtaje Salim Kiswere bao lifungwe.
Bwana we Salim Kiswere, kwamba mikono sasa umenyanyua mbinguni, bado hujarudisha kwa magoti, kumwambia Mwenyezi Mungu asante, wewe ni Mungu na utasalia kuwa Mungu. Ukisema ndio, hakuna anayesema la.
Kwa kweli
Kucheza mbele ya Engineer Hersi, wakati mwingi hata wachezaji bora unakuta kwamba wanakosa ile utulivu wao, kwa sababu kila kitu akifanya anaona anakosea.
naam, wanapata ikabu sasa, naletwa Sergio tena anasema mimi sikutaka kufunga kwenye makundi, sikutaka kujisalimisha kwenye mechi za raundi ya 16 wala robo fainali, sikutaka nusu fainali. Sergio anasema hii ndiyo Kitivo.
Kwamba Kwale Got Talent anapiga kichwa pale, goalkeeper anasimama tisti, hakuenda goalkeeper. Jina Sergio Ramos na Sergio Alvaro, haya ni majina makubwa sana. Anapiga kichwa, goalkeeper anapiga mbizi, anakuta chuma kile kimejaa ndani ya wavu.
Choma cha pili, choma cha pili anakiweka Sergio Hamisi hapa. Wenyewe ukitembea nao kule nje wanakuambia Kitivo ilitoka Ulaya, na kweli Sergio anaonyesha kwamba Kitivo ilitoka Ulaya.
Brother, milioni 1.5 inanukia nukia hapo. Najua pesa mpya ina harufu yake bwana, kutoka Benki Kuu ya Kenya.
Dakika 3 tuweze kutangaza mshindi wa makala ya 4 ya Rashid Abdalla Super Cup. Dakika 3 zinasalia, tupate nani ambaye anaondoka na kitita cha shilingi milioni 1.5 ikiwa itatolewa rasmi hapa na Mozzart Bet. Wanaingia Eagles.
Hawa ni mashabiki wa Eagles.
Bakari Mbeto, dakika ya 90 hii. Zakaria Ashira sijui ataziongeza ngapi, akiweza kupata ile ya kuonyeshwa Na mwamuzi wa katikati ya uwanja mwito Emmanuel Mdoe, na wakati huo huo Emmanuel Mdoe anasema ni rasmi, ni rasmi, Rashid Abdalla Super Cup imepata bingwa mpya. Rashid Abdalla Super Cup imepata bingwa mpya. Bingwa ni nani? Bingwa ni Kitivo. Kitivo ni nani? Kitivo ni timu ya Pawa. Wani wapi? Wani ndani ya kaunti ya Kwale. Kwale ni nchi gani? Kwale ni Kenya. Kitivo wanaipiga Black Eagles magoli 2-0, yote yakiwekwa kimiani na mchezaji Sergio.
Kwa kweli ilikuwa mechi kubwa sana katika uwanja wa Waa. Wanasema huwa yawayo hayawi yasiyokuwa. Full time Black Eagles bila, Kitivo mabao mawili.